Ndio maana nasema sisi watu wa Mara tuwe makini. Kama yalimtokea yule RC na mwenyekiti wa CCM wa wakati huo wa mkoa, na leo tena yanajitokeza, ni lazima tubadili mbinu za kupokea hizi ripoti zako. Ushauri wangu ni huu kuhusiana na kufuatilia ilani au utekelezaji wa ilani. Kwanza, chama kiwe na tarehe. Ndio maana nimegusia sana hilo la tarehe. Inamaanisha watatengeneza hiyo ripoti ya utekelezaji kabla ya hiyo tarehe. Kwa hiyo hii tunavyorudishana hivi bila hiyo tarehe ya kazi, tutazidi kurudishana hivyo hivyo. Ile miradi yote wanaiandika, miradi inajadiliwa, na ikiwezekana, ndugu zangu, hawa wajumbe wa kamati ya chama ya wilaya iangalie ile miradi, itembelee huo mradi unaosemwa. Kama wana wasiwasi ni sijui mambo ya maji kwenye ngazi ya wilaya huko wayamalize. Hawatayamaliza. Hata sasa hivi ndugu yetu wa Bunda unachosema, hata wewe tungekwambia kuorodhesha itakuwa ni anadharia, wengine watakupinga kwamba bana, hata sisi wenyewe wa CCM tukiambiwa tuorodheshe, wenzetu nao watatupinga. Sasa hii kulumbana kuitoa miradi inaletwa, mnaiangalia na ambayo mnakubaliana nayo, mingine mna alama ya kuuliza. Wanakamati wazima wanaondoka. Mimi kwa upande wa kwetu jimbo la Musoma Vijijini, na wabunge wenzangu watakuwa tayari, tutakuwa tayari kuungana na kamati zetu kwenda kuangalia hiyo miradi kama kweli ipo, imetekelezeka, haijatekelezeka. Ikitoka hapo ikija kwenye ngazi ya mkoa, tusije kulumbana ngazi ya mkoa, kwa sababu ngazi ya wilaya imeshachujwa. Ndio pendekezo langu hilo bana.
Lakini tumeahirisha kuipitisha kwa sababu wilaya zingine hazijapelekea utekelezaji wa ilani kule wilayani zao. Wilaya nne: Rorya, Tarime, Bunda na Tarime ina halmashauri mbili, zote hazijapeleka. Rorya hawajapelekewa, Tarime walikataa. Tarime walikataa ya DC wakamrudisha nayo kwamba ni mbovu, amepeleka ya miaka iliyopita. Lakini Rorya hawajapelekewa na Musoma Vijijini nao wamesema hawajasomewa. Kwa hiyo sisi kama mwenyekiti wa mkoa nimesema, nimewaagiza wakuu wa wilaya, wakurugenzi, washiriki na makatibu na wenyeviti, mkuu wa wilaya na wakurugenzi wa kesho wamepeleka hiyo, baada ya wiki moja wamekwenda kusoma utekelezaji wa ilani katika wilaya zao. Na sisi wiki nayo wakishamaliza, na sisi tunaagiza tena, inaletwa tunazipitia. Lakini nimesema kabla hawajasomewa wote waende waangalie miradi iliyoandikwa kwenye utekelezaji wa ilani. Kila wilaya iende kague miradi hizo, wilaya zote watuletee kwamba umekagua. Na mimi mwenyekiti wa mkoa na kamati yangu ya siasa tutakwenda kukagua hizo miradi zote. Kweli je, imefanywa kwenye kiwango inayotakiwa? Na je, hii miradi inayoletwa kwetu imetekelezwa? Kama haijatekelezwa, bado tunaona kwamba ni bure. Kwa hiyo na nimesema kwamba chama na serikali tushirikiane